Mwaka 1960 ilikuwa ndio mwanzo wa vita kali dhidi ya familia na taasisi ya familia. Hii vita ilianzishwa na dini au na wanaharakati ambao wanajiita feminism, wanaopigania haki za wanawake. Na hapa kwetu vile vile wapo katika jamii zote, na wanajidhihirisha kwamba wao ni wanaharakati wanaopigania feminism. Ilianza wakati huo. Mama wa harakati hizi anaitwa Betty Friedan, ni Mmarekani ambaye aliandika kitabu The Feminine Mystique mwaka 1963, na ndio kitabu ambacho kilikuwa kinatumika kutengeneza sera za harakati za feminism. Aliandika katika kitabu chake, The Woman in the House is Living in the Concentration Camp, kwamba mwanamke nyumbani au mke nyumbani kwake anaishi katika jela, anaishi katika kambi ya adhabu. Na mule ndani akaelezea mambo mengi ambayo mwanamke anayafanya. Anaamka asubuhi, anasafisha nyumba, anaosha vyombo, anasafisha watoto, anapika sijui breakfast, sijui ana